Karibu Tuzo Online.
Tanzania, kila mwana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wanafahamu vizuri ubora wa Moses Phiri. Kwa hiyo Yusuf Mkule, asubuhi hii wanasimba wanapata chai huku wakiwa wanafurahia kwamba Moses Phiri, Moses Magoli yuko Msimbazi.
Wanafurahia lakini wanaugulia maumivu baada ya kupokonywa ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Hakuna mwanasimba anayeugulia maumivu kwa kukosa ubingwa. Tulishakubali mapema baada ya kuona mwenendo wa timu yetu hauko vile ambavyo tumezoea, tukasema ahlan wa sahla, msimu huu mambo ni tofauti kwa upande wetu, tukakubali na tukaanza kujipanga kwa ajili ya misimu ijayo. Kwa hiyo kila mwanasimba hii leo ukimuuliza, ukimtazama, yuko baridi kabisa, yuko shwari kabisa, kwa sababu wanasimba wanafahamu kwenye football kuna kupata na kukosa.
Naam.
Msimu huu tunakubali ya kwamba tumekosa, tuko shwari kabisa. Na ukikubaliana na udhaifu wako, maana yake ni kwamba uko tayari kwa ajili ya kujipanga kwa nyakati zijazo.
Phiri mmempatia kandarasi ya muda gani na ilikuwa ngumu kiasi gani kuipata saini yake? Maana kulikuwa kuna vita kubwa, Young Africans walikuwa wakihusishwa pia kwamba wanaiwinda saini yake.
Ya, ni kweli wamesafiri mara kadhaa kwenda Zambia kwenda kushawishi, lakini mchezaji timamu, mchezaji mwenye malengo makubwa Afrika hii lazima ichague Simba Sports Club. Haikuwa ngumu sana kwa upande wetu kwa sababu sisi kama Simba tayari tuna added advantage dhidi ya wapinzani wetu ambao tunagombea nao wachezaji. Mchezaji ambaye ana kiu kubwa ya mafanikio akipelekewa ofa mbili kutoka Tanzania hapa, basi chaguo lake la kwanza linakuwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Moses Phiri mwenyewe aliichagua Simba Sports Club, na hata ukirejea nyuma alikuwa akipost picha mbalimbali akiwa amevalia jezi za Simba Sports Club, na hata jana tukafanya naye interview ambaye baadaye saa 4 itaachiwa kwenye YouTube channel ya account ya Simba. Alisema wazi kwamba ni yeye ndiye alikuwa akimuomba Chama amlete jezi. Kwa hiyo ni mapenzi makubwa ya Moses Magoli Phiri dhidi ya Simba Sports Club.
Naam.
Kwa hiyo haikuwa tabu sana, yeye mwenyewe alikuwa ameshaelekea kibla mbele ya mnyama.
Bwana, sawa sawa. Moses Phiri magoli. Magoli, mabao, mtu wa kufunga magoli. Nadhani wameanza eneo ambalo lilikuwa la shida, yaani tiba imeanza kutafutwa mapema kuelekea msimu unaokuja.
Ya, siku zote unakuwa lazima utafute namna ya kujiimarisha. Haijalishi ulikuwa na msimu mbaya, ulikuwa na msimu mzuri. Ukiwa na msimu mzuri ndio tunasema uko katika position nzuri ya kuimarisha zaidi timu. Ukiwa na msimu mbaya unaangalia mapungufu yenu yalikuwa wapi, unaimarisha timu. Kusajiliwa ni kitu kimoja, then yeye pia kuonesha na kutoa yale matunda uwanjani ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo nafikiri Watanzania wengi sana especially wana Simba watataka kumuona uwanjani Moses ni aina gani ya mchezaji na anacheza vipi, kwa sababu inawezekana kuwa na Watanzania wachache sana ambao wamewahi kumshuhudia akicheza. Kwa hiyo nafikiri atapokuwa anaanza kucheza hapa katika ardhi hii ya Tanzania, watu wengi wataanza kujua sasa ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo haya ndio kiasi kwamba mimi naongea, usajili unakuwa ni kama vile bahati nasibu. Unaweza ukamchukua mchezaji huko ambaye labda tu alikuwa anakaa benchi tu, umemchukua kwa kaa benchi, afu huko unamleta watu wanasema sasa mchezaji kwa kaa benchi imemsajili wa nini? Alafu anakiwasha kila mtu anabaki eh. Au unaweza ukamchukua mchezaji ambaye ametoka huko alikuwa wa moto kweli kweli, anakuja huku performance yake haiwi nzuri. Kwa wachezaji wenyewe, mimi binafsi huwa naonea huruma sana. Huwa natamani mchezaji kila anaposajiliwa katika timu yoyote ile duniani aende afu akaendelee kuperform, kwa sababu kunakuwa na yale matarajio kutoka kwa mashabiki. Kwa mfano kama sasa hivi mashabiki wa Simba wana matarajio tayari wameshatengeneza kwa Moses Phiri kwamba sasa tumepata mtu aje kuperform. Asipo perform ndio wewe washangaa aya.
Imekuwaje? Sawa sawa. Phiri mwenye umri wa miaka 29 tokea Zambia pale, na Simba wameamua kuwa karibu zaidi na Zambia.
Ndio.
Wachezaji wa Zambia wamefanya vizuri katika klabu ya Simba.
Yes, tumemwona Chama, tunamuona Buharia pia,
Bali.
Yeah.
lakini pia Phiri anaingia, na msimu huu ukiangalia magoli yamekauka kwa sababu msimu uliopita goli zilikuwa ni zaidi ya 10 kwa maforward wote, zaidi ya 10, unaongea 16, 15 Bocco, unaongea 14 Mugalu, 13 Kagere, lakini msimu huu Kagere ana goli 7 na pamoja na Kibu Denis ndio top scorer mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza kaona wanahitaji watu ambao wataenda kurudisha furaha za wanasimba. Na nikiangalia hapa takwimu za Phiri katika msimu wa 2021 2022 katika michuano ya CAF pamoja Ya Champions League pamoja na Confederation. Kacheza mechi 12, kafunga goli 3, assist 1, pamoja na dakika alizocheza ni 1032. Hizi ni nimezichukua katika soka takwimu. Huyu ni Gabi yuko TFF pale, ni kijana wangu ambaye nimempa cheo cha wizara ya kimataifa pamoja na timu ya taifa.
Okay.
Kwa hiyo wizara hii nimemkabidhi leo.
Vyeo mnavyopeana hivi.
Mchezo tunapeana.
Aha.
Kwa hiyo waziri wangu kanifuatia hizi takwimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hizi kwa mechi za kimataifa, goli 3, assist 1, maana yake contribution ya goli 4 katika mechi 12 katika dakika alizocheza. Ni mchezaji ambaye unaona kama atatulia na klabu na ataadapt haraka, ni anaweza akaanza kuonyesha cheche zake mapema ndani ya Simba. Na uzuri hata katika uwanja wa Mkapa tumemshuhudia. Kwa hiyo si mgeni sana katika macho yetu na masikio yetu. Kwa hiyo kwa Simba movement walioifanya ni nzuri, na ukiona pia Yanga wenyewe walikuwa wanamtaka na amechoose kwenda Simba. Kwa hiyo inaonekana mchezaji ambaye ana mahaba na klabu na anaweza kuja kutoa jasho lake kwa klabu yake mpya. Kwa hiyo tusubiri tuone, tusiongee mengi.
Bana, sawa sawa. Tutarejea baada.